Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, na siku ya leo tunakwenda kuangalia matibabu ya ugonjwa wa polio. Lakini kabla hatujafanya hivyo, ningependa angalau tuangalie ugonjwa huu ni wa aina gani. Pamoja na kwamba dunia nzima imeungana kupambana na ugonjwa wa polio kwa kutumia chanjo, bado unatupiga chenga. Kuna nyakati unasababisha milipuko katika jamii ambazo watu bado hawajapata chanjo vizuri, na ndio maana tunasema watu tupate chanjo zaidi. Sasa ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya polio vinavyosambaa kupitia chakula chenye virusi na kwa majimaji kutoka puani kwa mtu ambaye anakuwa ameambukizwa. Kuna watu ambao wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa ni wale watu ambao hawajapata chanjo na wale watu ambao hawajali sana usafi wa mikono. Sasa ukipata maambukizi, karibia 97% ya watu wote ambao wanakuwa wamepata maambukizi hawapati dalili zozote. Hata kama wakipata dalili, wanapata dalili nyepesi sana kama zile za mafua tu. Ila kuna baadhi ya visa ambavyo unakuta virusi vinakwenda vinashambulia mfumo wa fahamu na mpaka mtu anapata kupooza sana sana miguu na wakati mwingine mikono. Na hata baada ya kupooza bado mtu anaendelea kupata matatizo kwa sababu anakuwa anapata maumivu, matatizo yanatokana na kupooza kwa miaka mingi sana. Unapokuja kwetu sisi tukikuangalia tu kwa sababu ya ile dalili, mara nyingi tunatambua kwamba una virusi vya polio. Lakini wakati mwingine daktari anaweza akaagiza ufanye vipimo vya kuhakiki kama kweli ulipata ugonjwa wa polio. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mpaka sasa hatuna tiba ya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo matibabu tunayotoa ni ya kumtegemeza mgonjwa tu ili angalau kinga ya mwili iweze kupambana na vile virusi na kuviponyesha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukija kwetu tutakupatia dawa za maumivu kama unahisi maumivu, tutakuongezea maji kama mwilini mwako kumepungua maji, tutakupatia hewa ya oksijeni kama unapata shida kupumua. Kwa hiyo hayo ndio tutakayofanya, na ukihitaji kiti cha magurudumu tutakupatia, lakini ukweli ni kwamba hatuna dawa ya kukuponya kabisa. Njia nzuri zaidi ni kujikinga kwa kutumia chanjo. Kwa hiyo kwa sasa hatuna matibabu. Mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu.